Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
E bana, inakuwaje? I hope uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. E bana, kazi yetu kubwa ni kukuletea uchambuzi wa kila video mpya ambayo ina make headlines, lakini this time tumekupeleka kwenye habari za michezo. E bana, of course utakuwa umekutana na story tofauti tofauti ambazo zinamhusu Feisali Salum Abdallah Toto, ama tunaweza pia kumuita FeiToto, moja kati ya wachezaji wakali kabisa kutokea katika klabu ya Yanga. Of course aliandika barua kuhusiana na kuvunja mkataba kati ya yeye na klabu ya Yanga, na ni moja kati ya vitu ambavyo vilileta taharuki kubwa sana mtandaoni. Kila mmoja alikuwa anaongea lake, comment zilikuwa ni nyingi. Kuna watu ambao walikuwa wanampongeza, kuna watu pia ambao walikuwa wanamtukana, lakini kubwa alikuwa anataka ahamie katika klabu ya Azam, na of course vitu vilikuwa ni vingi, pia mvutano ulikuwa ni mkubwa kinoma noma. E bana, lakini kubwa baada ya Feisali kuandika katika mtandao wake wa Instagram, klabu ya Yanga waliona ujumbe wake na bila shaka wakaamua bora wakae naye na wamuulize nini ambacho kinamsibu. Lakini kubwa inaonekana FeiToto haridhishwi na maslahi ambayo yeye anayapata, yani pesa ambayo anaipata na kazi ambayo anaifanya katika klabu ya Yanga. Bila shaka anasema anatumia nguvu kubwa, lakini design kama pesa ambayo anapewa ni pesa ndogo. So watu wengi walikuwa wamecomment kwamba kama vipi ondoka. Ebana, vuta ni kuvute zilikuwa ni nyingi, lakini moja kati ya vitu ambavyo nilikuja kustaajabu kuhusiana na huu ushabiki, kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga walikuwa wanasema kama vipi wewe sepa, na kuna baadhi ya mashabiki wa klabu tofauti tofauti walikuwa wanasema mnamtumikisha dogo lakini mnampa pesa ndogo, na kuna watu ambao wako katika klabu wanafanya kazi ndogo wanapewa pesa ndefu. Lakini kubwa ni kuhusiana na maslahi ya FeiToto kulingana na nguvu ambazo anazitumia. Lakini vuta ni kuvute pia ziliendelea, na inasemekana kuwa klabu ya Azam ndio klabu ambayo waliweka mzigo wa kutosha bana. Lakini yote kwa yote inaonekana klabu walikaa na Feisali na kumhakikishia kuwa wataboresha maslahi yake. So kwa wale ambao mlikuwa mnajiuliza nini ambacho kinaendelea hadi this time, ni kwamba FeiToto bado ataendelea kubaki katika klabu ya Yanga, lakini pia kama ambavyo nimekujuza last time kwamba ni moja kati ya wachezaji wakali. By the way, mimi sio shabiki wa klabu ya Yanga, lakini nikipanga top 5 za wachezaji wakali basi siwezi kosa kumtaja mtu mzima FeiToto. Bana, ni moja kati ya wachezaji pia ambao wanawa inspire watu wengi, lakini pia tumeona ni moja kati ya wachezaji ambao wanailetea ama wameiletea mafanikio makubwa kwa muda mchache klabu ya Yanga. Of course na wao pia waliona bora wasije wakampoteza na waweze kuongeza mzigo na kuongeza mkataba ili aendelee kudumu katika klabu ya Yanga. Bana, mimi sina mpya na sina la ziada, lakini nikukumbushe tu kama una maoni yoyote kuhusiana na hili sakata la FeiToto kutaka kuhama katika klabu ya Yanga kuhusiana na issue ya maslahi ama issue ya kupewa pesa ndogo, basi tuandikie maoni yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini kama una kitu cha kumshauri FeiToto, tuandikie pia maoni yako na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini nikukumbushe tu kwa wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza unatembelea katika YouTube channel yetu ya Shafii TV Online, hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unayabonyeza na una click alama ya kengele ambayo itajitokeza ili usipitwe na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Lakini usisahau pia kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat pamoja na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. Bana, mimi na sign out muda huu, till next time, bye bye.